Tanzania kimataifa. Umejipangaje na mchezo wa leo?
Bwana, kwanza tunasema bila kuchoka, ubaya ubwela. Bwana, leo tumejipanga kuenda kushinda, sio kingine. Kwa hiyo ndio maana umeona hapa bendera fulu. Kwa sababu gani ujue? Simba ndo klabu pekee Tanzania kilichobeba hatima ya soka la Tanzania upande wa kimataifa kwa upande wa vilabu. Kwa hiyo lazima sisi kama wachezaji wa 12 au mimi kama mchezaji wa 12 nije hivi nikija na hii bendera na mambo mengi sana. Simba sasa hivi ni klabu ya dunia. Sawa, sio ya Tanzania tena. Kwa hiyo unapokuja nimevaa bendera hivi, hata mwandishi wa habari ungekuwa umepata shida hapa kuniuliza wewe unatoka nchi gani au bara gani, lakini moja kwa moja unajua kabisa huyu jamaa ana NIDA na ni Mtanzania. Maana yake ni kwamba hapa mimi napeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu Simba inazaliwa humu humu Tanzania, lakini ni timu ya dunia. Kwa hiyo mimi naamini leo mchezo ni mgumu. Mtu tunaenda kupambana naye amepoteza mara mbili. Sio kwamba ni kibonde, ni kutokana na ukatili wa matokeo ya mpira wa miguu, lakini ameingia sehemu mbaya kwa sababu na mimi nimetoka kupoteza mchezo kikatili. Nimetoka kupoteza mchezo kikatili vipi? Nilienda kucheza mechi ya Algeria, nikaenda kupoteza, sawa. Nilikuwa naongoza goli moja, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nimejifunza zamani pia nataka wanasimba wa Tanzania na wa dunia wajue kwamba mchezaji wa 12 ana umuhimu sana. Wale mabwana tulikuwa tumewafunga goli moja, lakini ilifika mahali tukaona kama si ndo tumefungwa. Sasa leo hiyo hiyo ndo inatakiwa tuingie nayo. Mimi nimekata tiketi VIPB hii hapa, inasoma kabisa hii kategori VIPB 20,000, japo imefutika futika risiti lakini inasomeka hiyo. Maana yake nini? Hii tiketi sijakata kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira. Ningeweza kukaa nyumbani kwangu au Bandaumiza kwa kiingilio cha shilingi 500. Nisingeweza kusafiri kilomita 380 kutoka Milimani Lushoto kuja Dar es Salaam. Nimekuja kwa ajili ya kwenda kushangilia tu. Hii tiketi kwa ajili ya kushangilia. Mechi nitaangalia marudio. Maana yangu ni kwamba bila mimi mchezaji wa 12 kuibeba Simba mabegani, nisitegemee kupata matokeo mazuri. Mimi naamini kwenye mpira wa miguu, shabiki anufaiki na uwekezaji hata bilioni 900, ananufaika na matokeo tu, matokeo yenyewe yawe chanya. Maana yangu ni kwamba ili matokeo yapatikane, mimi niende nikashiriki kama mchezaji wa 12 kwenda kumkumbusha Ateba, kwenda kumkumbusha golikipa Kamara kwamba pale jukwaani kuna watu wamekuja pale, lakini hawahitaji chochote, wanahitaji matokeo tu. Na ndio maana kuna kukuta timu zinapopoteza mashabiki tunaumia sana, inakuja mijadala sijui huyu kauza kafanya nini, lakini na sisi tutimize wajibu wetu, hasa mashabiki wa Simba, sisi ni mashabiki bora wa Kafu. Tuzidi kuwashawishi watu wengine waupende mpira kwa sababu AFCON 2027 inapigwa hapa. Tujaribu kumuonyesha mama kupewa uwenyeji wa haya mashindano. Yaani sio kama imekuwa bahati mbaya Tanzania, na sisi Simba tumehusika, lakini pia hiyo hiyo itusaidie wachezaji wetu waende kutupa kitu ambacho kinahitajika. Kwa sababu gani? Watoto wa Arusha wanasema kama tukiwapa sapoti wachezaji watacheza ya hela yote, yani wataongeza kiwango ambacho yani ni zaidi ya kile ambacho tunakijua sisi, na kitakuwa ni faida kwetu sisi, kwa sababu ukitoka pale na matokeo mazuri inasaidia. Sawa, pointi yangu mimi ni kwamba tuende tukamalize na pointi 15. Mara ya kwanza niliweka tumalize na 14, lakini yule Mwarabu kavuruga kule kwao, nimekosa tokeo la sare. Kwa hiyo inabidi niende nimpige huyu leo, nitampiga na nyumbani kwake na Makwizi ninampiga na yule aliyenipiga kule nampiga hapa, ukiunganisha ni 15. Simba kwenda makundi, Simba kuingia robo ni kama kutoka kuingiza mguu mmoja sebleni, yani kitu kiize sana. Huko si tushahama. Simba tunataka tukapumzikie nusu fainali tukiwa kinara na twende tukashinde mafanikio ya Afrika, kwa sababu tumesema ubaya ubwela. Hili neno endapo halitaleta matokeo na makombe litakuwa neno ambalo litabezwa, lakini ili tulipambanie ni sisi mashabiki. Tusikate tiketi tukiingia pale kwa Mkapa tunaanza kutaka uofisa, uchambuzi, uandishi wa habari, tuingie kama vichaa wa mpira. Mimi mke wangu nilishamwambia kabisa, utakachoniona nacho kwenye TV we nyamaza tu, ni kwa ajili ya Simba yangu ambayo ni timu ambayo naipenda. Ukiondoa Mwenyezi Mungu na wazazi wangu wawili, yani mzazi wa nne ni Simba, naipenda sana. Nashindwa tu kwenda sehemu nyingine kutokana na ukata maisha yetu unga unga mwana, lakini kwa hapa kwa Mkapa nitakopa, nitafanyaje, lakini hakikishe nakuja kuisupport timu yangu.
Mbona tunakuonaga kwenye viwanja hata vya Dodoma unaonekana wewe unaenda kote bana sehemu nyingi.
Yani mimi nimeongelea panapofikika, yani kwa upande wa Tanzania na nchi jirani hapa, wala usiulize sana.
Tumeona Ahoua Jean, sio?
Ndio.
Hakujakuwa na kiwango ambacho mashabiki kinawaridhisha.
Ndio.
Leo tutarajie nini kwake?
Mimi nasema hivi, Huwa na kiwango kinachoridhisha. Shida ni sisi wenyewe mashabiki. Mimi nakukingia kifua. Unajua kaka, ngoja nikwambie kitu. Wachezaji wengi waliokuja Simba msimu huu wametoka kwenye timu za kawaida, japo wana viwango vikubwa. Nasema za kawaida vipi? Wamefika Simba ni sehemu ambao ni sehemu sahihi ya mpira. Ni klabu inayoendeshwa kitaalamu sana. Kama vilabu vikubwa duniani, Bayern Munich, Manchester City, Barcelona, Real Madrid. Yaani nikisema hivyo namaanisha wachezaji wanajaliwa. Kwa hiyo mchezaji anapokuja sehemu ambayo ametoka kwenye ugumu afu akaja kwenye sehemu ambayo anapata maisha mazuri, kuna muda ana relax, anajisahau. Sawa, anajisahau kwa sababu unajua mafanikio yanaleta jeuri. Kuna muda, kuna baadhi ya watu huwa wanakufuru pia, wanaamini pia Mungu hayupo kwa mafanikio. Lakini kwa upande wa wachezaji wa Simba, si ndo tunakosea. Mimi napokata tiketi pale, nafika pale nakaa kiofisa nasubiri anifanyiwe. Nawaambia wana Simba, ili Ahoua afanye vizuri, ni sisi tumsupport, tumkumbushe anapocheza pale, akisikia kunje kuna vibe mwanzo mwisho, ataacha mambo mengine. Huenda kuna muda anawaza kwao huko, yule ni mgeni yule, sio Mtanzania. Kuna muda anawaza maisha yake mengine, lakini anapo kelele muda wote anajua niko kazini. Unajua kuna kitu ambacho sisi tunakikosea sana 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 sana, kuenda kushangilia matukio. Lakini baadhi ya sisi pale VIPB tushaamua sasa hivi tumechafukwa. Muda wote tunawakumbusha wachezaji wetu, na ndio maana mimi naamini wachezaji wote wa Simba ni mastaa, na ndio maana walikotoka kote ni gumzo. Lakini pia kingine ni kwamba Mwalimu Fadlu naamini atakuwa kuna jambo amelifanyia kazi, ni dogo sana, kubadilisha nafasi kuwa magoli, kwa sababu nafasi nyingi za Simba ambazo naamini ile ni goli, unakuta tunashika vichwa, lakini ikibadilishwa kuwa goli mapema sana mechi zetu tunamaliza. Hakuna mchezo ambao tumecheza Simba ambao hatujaumiliki. Na siku hizi wanasema hivi, kucheza kujizuia vizuri ni kushambulia. Kushambulia kuna kujaje? Kila nafasi unaipata itumie ili mpinzani asisogee kwako, lakini unakosa madhara kwenye lango la mtu. Kuna muda anakuzoea, mnapopishana anakupiga tukio, mwisho wa siku unaonekana hata kama umecheza vizuri vipi, watu wanakuwa hawakuelewi.